Najisikia vibaya kila siku, sijui haya maisha nitayatoka lini. Inawezekana ni maisha ambayo yanakukumba sawa, hali ngumu inakusumbua, matatizo chungu mzima yanazidi kuumiza na kuumiza maisha yako. Inawezekana chanzo ni mwenzi wako ambaye hakupi raha kabisa, ni baba mtu mzima umeshazeeka, au ni mama mtu mzima umeshazeeka, na unashangaa kwamba baada ya kupata furaha ya uzeeni ili uweze kumaliza maisha yako vizuri, unashangaa presha siku hadi siku. Oh, mara sio muda mrefu, mara magonjwa ya moyo, mara kifua, mara nini. Kwa hiyo matatizo yale ambayo yanakukumba kwenye maisha yako, chanzo ni wewe ambaye unaruhusu yale maumivu kutoka kwa mtu mwingine ya kutawale. Haijalishi ni maneno mangapi utayasikia, lakini unapoyapa nafasi ya kuyaruhusu yaingie ndani ya moyo, basi wewe ndo unayekuwa unayapa tiketi ya maumivu kwenye maisha yako. Ufanye nini? Kumbuka, una uwezo wa kubadilisha jinsi unavyojiona. Una uwezo wa kubadilisha ni nini ukisikie, kwa muda gani, kwa wakati gani na kina thamani gani. Puuza na puuzia yale mambo ambayo yanakukatisha tamaa, hayakupi mzuka wa kuboresha maisha yako, yanakufanya uzidi kujiona si wa thamani. Hayo yanalenga kukuumiza. Yatenge, yaweke mbali na maisha yako yatakuwa ya thamani. Asante sana.